Naishukuru Mungu kupitia madhabahu hii. Baada ya kutokea mwezi wa 4 kukanyaga madhabahu hii, imenitendea mazuri, nimekuja kutoa shukrani.
Mungu amekutendea nini?
Kipindi kabla sijakanyaga madhabahu hii, katika mwaka 96 nilipata ujauzito miezi 7.
Ndio.
Mwisho wa siku ule ujauzito sikuweza kujifungua, ulianguka mazingara.
Aha.
Baada ya hapo madokta wa Muhimbili wakashindwa kujua nisaidieje, wa Amana walishindwa. Mwisho wa siku wakaniambia epukana na ultrasound, maisha yako utahatarisha, rudi upande wa pili. Baada ya hapo ikabidi niendelee sasa kwa waganga, aidha ndio litaisha, limeshindikana. Lakini kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kanyaga madhabahu hii mara ya kwanza. Nilipokuja hapa Mtume, ni siku ile ulosema inuka uangaze. Nikainuka nikaangaza.
Pigia Yesu makofi. Ulikuwa na shida gani?
Nasumbuliwa na tumbo. Baada ya hapo tumbo langu likawa ni la kujaa tu. Nilipofika hapo utafikiri ni mama mjamzito. Baada ya kuinuka uangaze, ikafikia siku kongamano ukasema kama wametumwa kukufunga, mimi nimetumwa kukufungua.
Ndio.
Nashukuru Mtume, nilipokea siku hiyo ulinifungua.
Aha.
Baada ya hapo nilipokwenda nyumbani nikaanza kuziona siku zangu.
Ulikuwa huoni siku zako?
Nilikuwa sizioni.
Kwa miaka mingapi?
Miaka 4.
Huoni.
Sizioni.
Ukaanza kuziona.
Siku zikifika tu linauma sana na kukata hivyo hivyo. Lakini baada ya kufika hapa kusema kama wametuma kukufunga mimi na kufungua, nikapokea nikachukua maji na mafuta kwenda kutumia.
Aha.
Mtume sikufichi, kile kichupa mecha mafuta ikawa natumia kwa siku mara mbili, nakata nusu asubuhi nusu usiku na kunywa. Baada ya hapo nikaanza kwenda kufreshi. Kila nikifreshi tumbo linapungua. Ukaja ukasema kuna kongamano la kina mama na uzawa. Nikafika eneo hili katika madhabahu hii. Ukasema kadili mwenye chemchem mbaya leo zitakauka, na kila ataitoka hapa lazima atapokea. Mtume uweze amini, nipotoka hapa sababu huwa naenda siku nyingi sana. Lakini baada ya kutumia maji ya upako na mafuta hapa nilienda 4 siku, nasema ile kauli sikuenda tena zidi nipotoka hapa. Na mwisho wa siku mwezi wa 6 nikapokea, hivi sasa ni mjamzito.
Hallelujah. Mama, hujapata mtoto kwa miaka mingapi?
Ni miaka 6 sasa.
Miaka 6.
Ndio.
Una miaka mingapi wewe?
Na 40, nimezaliwa 80.
Miaka 6 unatafuta mtoto.
Ndio.
Sasa tayari una mimba.
Na ujauzito.
Nani amekutendea?
Yesu.
Right now is our time to